Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje Tanzania. Siku ya jana usiku, Simba Sports Club kupitia ukurasa wao wa Instagram waliweka taarifa ya moja kwa moja mara baada ya kuachana na kocha wao mkuu SVEN VANDENBROECK, raia wa Serbia. Kuna taarifa ambazo zinaendelea kuzuka kwenye mitandao, sababu ambazo zimepelekea kocha SVEN VANDENBROECK kuachana na Simba. Nitaomba nianze nikusomea taarifa kwa umma, lakini pia na yale yote ambayo yameibuka kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia tutabidi tujadili swala hili, kwa nini Simba wanaamua kuachana na kocha wao kwa wakati huu ambao waliopo. Taarifa kwa umma. Bodi ya wakurugenzi ndani ya Simba Sports Club inawatangazia wanachama na mashabiki wa Simba kwamba leo tumeachana na kocha SVEN VANDENBROECK kwa makubaliano ya pande zote mbili. Klabu ya Simba inamshukuru SVEN kwa mafanikio tuliyoyapata katika kipindi alichokuwa na Simba, ambapo tulichukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, kombe la FA, ngao ya jamii na kufikisha timu yetu kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Kufuatia hatua hii, kocha msaidizi Seleman Matola atakaimu nafasi iliyoachwa na SVEN na mpaka pale tutakapowatangazia atakayechukua nafasi hiyo hivi karibuni. Tunatambua kuwa kocha SVEN ataendelea kuwa familia ya Simba, inamtakia kila la heri katika shughuli na maisha yake. Simba hashtag nguvu ni moja. Hiyo ni taarifa kwa umma kuhusiana na Simba kuamua kuachana na kocha wake mkuu SVEN VANDENBROECK ambaye ni raia wa Serbia. Mambo mengi yameweza kuibuka kwenye mitandao, kwa nini SVEN anaachana na Simba kipindi hiki ambako Simba wameingia hatua ya makundi kombe la klabu bingwa, lakini pia wakiwa wanaendelea kufanya vizuri kwenye ligi ya Vodacom Tanzania, lakini pia wakiwa wameenda kushiriki kombe la Mapinduzi huko Zanzibar, lakini pia wakiwa wanaendelea kufanya vizuri kwenye kombe la FA. Kwa nini Simba wanaamua kuachana na kocha? Je, kocha ana tatizo gani au ni kipi ambacho kimepelekea hadi hao Simba kuamua kuachana na kocha? Moja ya mashabiki wa Yanga au akaunti nyingine ambazo ni za mashabiki wa Yanga, wao kuna kitu ambacho wamekizungumza, japo sio kwamba hicho ndo kimepelekea labda Simba kumsimamisha kocha, ila ni ule utani wa jadi wao wakizungumzia kile ambacho kimeendelea. Akaunti hiyo inaitwa Yanga Sports Club Group of Supporters. Wamepost picha ya SVEN na chini wameweka ujumbe, wanasema hivi: SVEN kafanya kazi, sifa anapewa jamaa wa mapaka. Kwamba SVEN kafanya kazi lakini sifa anapewa jamaa wa mapaka. Kaona isiwe tabu, bakini na mapaka yenu, mimi nakwenda South Africa. Kuna timu inahitaji kufundishwa mpira, sio mapaka na manyaunyau. Huoni utani kwamba ushindi wa Simba ulisababishwa na uchawi ambao uliendelea, kwamba ule uchawi mapaka na nini yaliyoingia uwanjani, yule jamaa aliyeingia na mapaka ndiye aliyesifiwa kwamba ndiye amesababisha Simba kupata ushindi, lakini SVEN ambaye alisababisha Simba wanaingia hatua ya makundi, yeye amepuuzwa. So na yeye ameamua aende South Africa kwa ajili ya kunoa vilabu vingine, sio vilabu vya mapakapaka ndo apate ushindi. Hawa ni mashabiki wa Yanga wakizungumzia swala la SVEN kuondolewa ndani ya Simba. Sababu hadi hivi sasa zinatajwa kuwa nyingi, ikiwemo maelewano ambayo yalikuwa sio mazuri kati ya kocha lakini pia na baadhi ya wachezaji. Lakini hizo zote ni tetesi za juu kwa juu. Simba Sports Club official bado hawajatoa sababu maalum ambazo zimepelekea kuamua kuachana na kocha SVEN VANDENBROECK. Je, we unahisi ni kipi ambacho kimepelekea SVEN kuondolewa ndani ya Simba? Unaweza ukashare maoni yako kwenye pande comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.